Muda wa mwezi wa kwanza ya taratibu za uhamiaji, inawezekana kwamba meneja wa kesi yako atakusafirisha kwenye miadi yako ya kiafya ama kukupangia jinsi ya kupata usafiri. Utakapowasili, utapewa mazoeza kuhusu jinsi ya kutumia usafiri wa umma mahali unapoishi. Kadiri siku ziendavyo, utatarajiwa kujifunza jinsi ya kifika mwenyewe kwenye miadi yako. Unaweza kutumia basi ama kupanga ratiba na teksi kupitia bima yako. Ama pia unaweza kuomba usafiri kutoka mtu fulani umjuaye kama ndugu, rafiki ama mwanamemba yeyote wa jamii yako unayemwamini. Ikiwa utahitaji msaada wa usafiri, julisha meneja wa kesi yako na pia akufundishe jinsi ya kufanya hivyo. Unaweza kutumia usafiri wowote wa umma kama vile taxi ama train, hili likitegemeana na sehemu unapoishi. Panga usafiri wako mapema ili ujue muda kamili ambapo basi itafika kwenye kituo cha karibu nawe na itachukua muda gani ili kufika unapokwenda. Ni muhimu kupiga hesabu na kujua muda utakao hitajika ili kufika mapema kwenye kliniki, huku ukiongeza dakika za ziada endapo kutajitokeza na hali yoyote isiyotarajiwa. Yote hayo yakitegemea na mtindo wa usafiri uliochagua kutumia. Ikiwa utatumia basi, chunguza ratiba vizuri mapema na kujua ni basi gani ambayo itakufikisha kwenye mihadi yako dakika 15 mapema. Kuna shirika za bima ya afya zinazotoa usafiri tangu nyumbani kwako hadi kwenye mihadi na daktari wako ikiwa utahitaji usafiri huo. Shirika za bima ya afya zinakuwa pia na taratibu zenye kutofautiana, hilo kutokana na jimbo ama state unamoishi na pia kutokana na bima unayoitumia. Unaombwa kuchunguza mapema ikiwa bima yako inatoa huduma hizo, na pia hakikisha unapopata maelekezo kuhusu jinsi ya kuyatumia. Tutatumia mfano huu ili kuonyesha namna teksi iwezavyo kuandaliwa mapema kwa kutumia mfano wa kawaida wa kiafya hapa Arizona. Kadi yako ya bima ina namba ya simu uwezao kuita kwa sababu tofauti pamoja na kuhifadhi teksi. Unatakiwa kuhifadhi teksi siku 3 mapema. Unapopiga simu kwa kutumia mpango huu wa kiafya, utasikia sauti katika lugha ya Kiingereza. Unaweza subiria hadi kuongea na mtu ama unaweza kubonyeza namba 1 ama kubonyeza namba 1 kwa mara nyingine ili kupata huduma ya teksi. Ikiwa unabonyeza namba 1 na kupata mtu wa kuzungumza naye, mjulishe lugha unayoizungumza vizuri. Kwa mfano, ikiwa unazungumza lugha ya Kiswahili, mwambie mtu huyo "No English, Kiswahili please." Watakuandalia mkalimani, ndipo watakuuliza majina yako, namba ya bima yako ya afya ama tarehe yako ya kuzaliwa. Mtu kwenye simu atakuuliza pia anwani yako ama sehemu utakapochukuliwa. Watakuuliza pia jina la daktari wako, anwani yake pamoja na tarehe na pia muda unayotakiwa kuwa kwenye miada yako. Kubaliana nao kuhusu nafasi kamili ambapo dereva wa teksi atakapo kuchukulia. Ikiwa watakuchukua toka nyumbani kwako, basi pataneni kuhusu sehemu kamili watakapokuchukulia nje ya nyumba yako na pia kuhusu muda kamili.
Ili kuepuka kukosa teksi, heshimu muda na pia sehemu mliyokubaliana kukutana. Ikiwa una matatizo yoyote na shirika la teksi unalotumia, julisha ofisi ya daktari wako na pia meneja wa kesi yako. Marudio. Moja, unapowasili Marekani kwa mara ya kwanza, meneja wa kesi yako atakusaidia na usafiri kwa mihadi na daktari wako. Mbili, utapewa mafunzo na kufunzwa jinsi ya kutumia usafiri wa umma wa sehemu unapoishi. Kwa njia hiyo utakuwa rahisi sana kwako kusafiri kipekee hadi sehemu unapotamani kwenda na hata pia kwenye mihadi yako ya kiafya. Tatu, unapotaka kwenda sehemu yoyote, ni muhimu kupanga usafiri wako mapema iwezekanavyo, tena muda wa kutosha ili kufika mapema unapokwenda na pia muda wa ziada endapo kutatokea na hali yoyote isiyotazamiwa. Nne, kuna bima za afya zinazotoa usafiri na pia zinazidiana. Zungumza na meneja wa kesi yako kuhusu jinsi ya kuvitumia. Tano, unapopanga usafiri wa teksi kwa ajili ya mihadi na daktari, ni vizuri kukubaliana muda na sehemu mtakapokutana. Kuna nyumba na pia ofisi fulani za madaktari zinazoweza kuwachanganya wewe na hata pia dereva wa teksi.